Basi shangazi yangu. Hey. Shuti umbea umenikaa hapa.
We, nipe. We shangazi.
Mambo niliyofanya huko nyumbani makubwa. Nimeshaligongomoa huko nyumbani. Bado kulinywa tu. Upo? Upo shangazi yangu? Nakupigania. Unajua kupigania?
Mimi nakuaminia shangazi yangu. Umelipua bomu gani tena huko?
Si ndio hilo lililoleta hapa? Nikamwambia ndugu yangu yule mwanamume hakufai. Yule mwanamume hafai kwa kulumagia. Yule mwanamume ana wanawake kibao. Nao nawajua mimi sasa. Hawa wawili.
Shangazi.
Mmoja hapo ndo anataka kumuoa. Kanuna mdomo huu. Na unavyomjuaga kwa kununa yule. Mwali nimelilipua.
Yaani shangazi, mabomu yako sijui unayatoaga wapi? Yaani unakaa unatulia. Alafu sasa unalitengeneza lile bomu, unalitengeneza, ukija kulilipua, linalipuka pwa. Linalipuka.
Eh? Unanijua mama la mama, nikiamua langu alishindikana. Mwanamke mimi nikasema hapa nifanyeje? Nitie chumvi, ubuyu, pilipili, kila kitu. Nikachanganya changanya, likalipuka bomu. Unaelewa?
Yaani shangazi yangu unavyonipambania, siku yule mwanaume akijaa hapa una zawadi yako.
Suni yule wa kwako.
Nimekupigia saluti.
Yule kajaa. Umenielewa? Sasa ole wa kuniangusha.
Sasa shangazi, mimi nikuangusha nini? Mimi mwenyewe hapa nasubiria tu bwana ajae, mambo yaeleweke. Wewe hutaki kucheza nini ndoa ya shangazi yako?
Mimi tena unanijua zangu.
Ila shangazi.
Vipi?
Hivi Mani, una wanawake wangapi?
Wawili.
Kwa nini?
Mwanamke wangu wa kwanza, kuna vitu nilivitamani kutoka kwake, lakini sikuvipata.
Sawa.
Yaani shoga yangu, katika wanaume ambao nilishawahi kuwa nao, huyu niliye naye sasa hivi ni vitu vyangu kabisa. Si unajua wale kaka fulani hivi warefu weusi, yaani ndio vitu vyangu ambavyo vile navipenda. Si unajua kausi alivyokuwa romantic. Ila sasa kilichonikuta,
Kitu gani?
mwanaume mwenyewe hana kila kitu,
Kumaanisha nini?
hana nguvu za kiume.
Kwa hiyo jogoo hapandi mtungi.
Wewe hapo kilichokuchekesha ni nini?
Usinione rafiki yangu, sikia nikwambie. Nakupa ushauri mzuri tu. Si unajua mlonge? Chukua mlonge, chemsha, mpe anywe. Kama umeshindwa hilo, pesa yako tu mama itaongea. Kamtafute Masai, chukua mkongo, mambo yanaenda poa.
Yaani hapo nikajua sijui unaongea kitu gani cha maana. Ushanicheka kwanza, umenikejeli, alafu sasa unaniambia sijui mkongo sijui nini.
Sasa kuhusu mipango ikoje?
Ila yule kuna maneno atakuwa ameambiwa, ndio atakuwa anamchanganya akili yake, na kwa sababu nishalijua hilo, mimi naamini nitaliweka sawa mimi mwenyewe, wala kutakuwa na tatizo lolote baba.
Mimi najaribu kukuelewa unachokizungumza. Na nina habari njema kutoka kwa babako mdogo kule Marekani. Anajaribu kunipigia simu muda kama ya saa 4 hivi usiku. Na unajua saa 4 usiku ya kwetu kule wao inakuwa ni mchana. Anasema kwanza amefurahi sana na amekupongeza kwa maamuzi ambayo umechukua. Pia amesema ana zawadi nono sana kwa ajili ya harusi yako. Na kwa kauli hiyo sasa nadhani hata swala la harusi itakuwa la haraka. Na nimejitahidi kutoka kuongea na Mshenga. Mshenga yuko upande wake kasema hana shida kabisa, hana tatizo, yuko sawa, amebaki anatusikiliza sisi tu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu alifanye jambo liende kihalali, liwe lenye wepesi mpaka litakapokamilika.
Sikiliza nikwambie. Nyinyi wambea mtaani, kila kukicha mnakaa mnasema maneno ya watu hawanihusu. Yaani miguu na mikomaa mtafikiri mnapandisha ndizi milimani. Kakaangu kapata jiko. Yaani mtoto kaumbika. Yaani sijui alishushwa yule. Kesho na wahitaji nyumbani mje kula ubwabwa ili mkatoe umbea vizuri mtaani.
Abadani Asilani, kaka yako hawezi kuoa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe ni nani kwangu? Na unahitaji kitu gani kutoka kwangu?
Mimi ni mpenzi wako na pia mkeo mtarajiwa.
Mke wangu mtarajiwa? Mbona mimi na wewe tumeshaachana muda mrefu? Na unalifahamu hilo.
Hivi ni nani aliyekuambia kwamba watu wanaopendana kwa dhati wanaachana? Mimi na wewe hatuwezi kuachana mpaka kifo.
Ah.
Kwa hiyo wewe ndio ulitoka hapa ukaenda kuzungumza unafiki kwa mwanamke ninayempenda. Umeenda kuongea umbea kwa mwanamke wangu wa maisha na mwanamke wangu wa ndoto zangu. Sasa nisikilize kwa makini. Kaa mbali na maisha yangu. Vinginevyo utakuja kunichukia.